Yes, ni matumaini yangu heri afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco J, ndio nahodha wako kwa wakati huu, lakini wacha nikwambie bwana, tunapoa nguvu na Mabati Bora TZ ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote, lakini bila kusahau pia tunapoa nguvu na Angel Care Clinic, ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Lakini tunapoa nguvu pia na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Karibu kuna Data Sports, no bla bla. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Wakati huu mzee wa data bwana, nataka tuambie baada ya kutazama mchezo vizuri wa Yanga na Namungo, imepigwa game tough. Hata wewe mtazamaji bwana, Yanga wameshinda 1-0, lakini kama ulitazama ule mchezo unaona kuna bato kali ilikuwepo kati ya Yanga na Namungo. Mzee wa data, mimi nataka tuambie baada ya kuona huu mchezo huu unaweza ukawa labda na faida yoyote kwa wananchi kuelekea katika mashindano yao, mwendelezo wa mashindano yao ya kimataifa. Yes, karibu tuambie mzee wa data.
Yes, Bwana Cisco na watazamaji wako, hilo swali ni la msingi. Ni kweli hii ilikuwa ni mechi ya ligi, Yanga dhidi ya Namungo. Ni kweli Yanga wameshinda mechi ya tatu wakitimiza mabao 11, pointi zote wamepata pointi 9, ni kiwango cha ufanisi cha 100%. Lakini kitu kingine ambacho Yanga watakuwa wamenufaika nacho leo hii katika mechi dhidi ya Namungo ya mwalimu Cedric Kaze ni juu ya masuala ya kimbinu, ni juu ya kujiandaa pia kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hususan pindi watakapofanikiwa kuendeleza ushindi wao dhidi ya El Merreikh ya Sudan, kwa sababu katika mechi ya kwanza waliocheza ugenini kule Rwanda kwenye uwanja wa Pele ambako El Merreikh ya Sudan ilikuwa ikitumia kama uwanja wa nyumbani, Yanga wameshinda 2-0. Kwa lugha nyingine, Yanga wametanguliza mguu mmoja kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa endapo Yanga watafanikiwa, na ni matumaini yangu na Watanzania kwa ujumla kwamba Yanga watafanikisha hilo, kwa sababu kwa nafasi kubwa tayari wameshakaribia zaidi ya 90%, kwa sababu ushindi wa ugenini mabao 2-0 katika michuano ya klabu ya CAF hatua ya mtoano ni hatua kubwa sana kwa kuzingatia sheria ya bao la ugenini. Manake Yanga katika mechi hiyo ya marudiano dhidi ya El Merreikh, suluhu watafuzu, 1-1 Yanga watafuzu, ushindi wowote Yanga watafuzu. Kwa hiyo Yanga wana nafasi kubwa ya kusonga mbele, ingawa sio 100% kwa sababu ni mpaka mechi ichezwe. Lakini kwa mfano limetimia hilo, Yanga wakafanikiwa kufuzu hatua ya makundi, maana yake ni kwamba mechi hii waliocheza dhidi ya Namungo ya mwalimu Cedric Kaze anayejua sana Yanga, basi itakuwa imewapa msaada mkubwa sana katika kujiimarisha juu ya kukumbana na staili ya uchezaji ya namna hii katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana Cisco na watazamaji wako, nasema hivyo kwa sababu kwa kawaida kwenye michuano ya ngazi ya klabu ya CAF, timu nyingi kubwa kubwa unapokutana nazo zinacheza kimbinu sana. Yaani kwa maana kwamba wanaweza kukuachia mpira kwa muda wote dakika 90, lakini wao wanakudhuru kwa mipira ya kustukiza na mbinu nyingine mbalimbali. Wanaweza kukudhuru pia mipira ya kutenga wakapata matokeo, wewe ukaachwa unamiliki mpira, mwisho wake unadhurika. Sasa Yanga wakifuzu hatua ya makundi kwa mfano, halafu wanakutana timu kama Esperance de Tunis, timu kama Wydad Casablanca ya Morocco, timu kama Ahli na nyinginezo za kaliba hiyo, au CR Belouizdad ya kule Algeria. Maana yake ni kwamba huenda wakakumbana na staili ya uchezaji kama hii walioonyesha Namungo chini ya mwalimu Cedric Kaze, kwa maana kwamba unakumbana na timu ambayo inacheza objective football, yani mpira wa malengo, mpira wa kupata matokeo, na wala sio mpira mzuri wa kuvutia ambao mashabiki labda watakuwa wakipiga makofi na kushangilia. Ni kivipi Bwana Cisco? Ni kwamba Namungo leo hii chini ya Cedric Kaze kwenye kikosi chao ni kana kwamba walipanga 5-5-0. Ndio. Hii inatokana na aina wachezaji waliokuwa wamewapanga leo hii. Mwalimu Kaze anajua vizuri Yanga. Mwalimu Kaze anajua yeye na kocha mkuu Nasreddine Nabi ambaye ni alikuwa mtangulizi kabla Miguel Gamondi kuingia Yanga. Mfumo wao ulikuwa ni 4-2-3-1, wakimiliki zaidi mpira, wakicheza kwenye njia. Nabi na Kaze walifanya Yanga itishe sana kwa staili hiyo. Mwalimu Miguel Gamondi hakuna alichobadilisha sana isipokuwa ameendelea mfumo ule wa 4-2-3-1, lakini akaongeza makali zaidi kwa kuwa na kasi zaidi. Lakini pia akaongezea kuna kitu anaita gegenpressing, yani kwa maana kwamba Yanga ikipoteza mpira ndani ya sekunde 4 mpaka 6, wachezaji wawili mpaka watatu wanakuvamia kuupora huo mpira. Yanga inajiona ina hakimiliki ya kumiliki mpira na sio timu nyingine. Na wakiukosa mpira ndani ya sekunde hizo, ndani ya muda huo sekunde 4 mpaka 6, Yanga wanasambaratika na kurudi wachezaji kwenye nafasi zao za kiulinzi. Sasa Nabi na Kaze waliifanyia hivyo, Yanga ikapata mafanikio makubwa sana, ikiwamo kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, kutoa kombe la shirikisho la Azam, kutoa ngao ya jamii, kufika fainali ya kombe la shirikisho. Sasa leo hii akicheza dhidi ya Yanga ambayo anaijua sana na ameshaiona, ameiona wakati ikishinda 5-0 dhidi ya KMC, ameiona ikishinda 5-0 dhidi ya JKT. Nabi akaja na suluhisho la kupanga hao wachezaji nilokuambia. Baada ya golikipa Deogratias Munishi, kulikuwa na wachezaji ambao kiasili ni walinzi watano, alafu kuna walinzi viungo watano kiasili ambao walikuwa kama ifuatavyo. Pembeni Kaze aliwapanga Emmanuel Charles upande wa kushoto, kulia Hashim Manyanya. Katikati alikuwa na Erasto Nyoni, alikuwa na mchezaji wa kimataifa Burundi, nazungumzia Derrick Mukombozi, lakini pia alikuwa na Emmanuel Asante hapa katikati. Halafu mbele kulikuwepo na Frank Domayo, alikuwepo Halifa Nyenye, alikuwepo Jacob Masawe, alikuwepo Ibrahim Abdallah, alikuwepo Pius Buswita. Hawa wote kiasili ni viungo. Ndio maana nasema ilikuwa inaonekana kana kwamba ni 5-5-0, ingawa kwenye kucheza Namungo pindi wanaposhambulia katika mashambulizi yao machache kule mbele walikuwa wanakwenda mara nyingi kwa kati ni Pius Buswita pamoja na Jacob Masawe, huku pembeni wakitegemea mawing back, na maanisha Hashim Manyanya pamoja na Emmanuel Charles. Lakini muda mwingi wakawa wakizuia, wakifanya low block, wakisubiri Yanga ije na mashambulizi yao, halafu wao wazuie na kushambulia kwa kushtukiza. Ni mchezo wa kimbinu zaidi. Yanga wakajikuta wanafika sana kwenye lango la Namungo kwa sababu mwalimu Miguel Gamondi leo hii alikuwa na mfumo wa 4-1-3-2 ambao kiasili inaonekana kwenye makaratasi hapo inaweka wachezaji wengi zaidi kwenye final third, kwenye eneo la mwisho ambalo ni la kwanza la mpinzani mwisho kwa Yanga, na maanisha kwenye eneo la Namungo. Yanga walikuwa wanapeleka wachezaji wengi muda wote, wanacheza mpira muda mwingi kule, ndicho alichokifanya. Na Kaze na timu yake walihakikisha wana absorb, wana meza hayo mashambulizi yasilete madhara kwa kumfikia kipa wao Deogratias Munishi Dida. Ndiyo matokeo yake Yanga licha ya kufika mara nyingi sana kwa Namungo, lakini iliwalazimu kusubiri mpaka dakika ya 88 ndipo Mudathir Yahya Abbas akaja kufunga bao lililotokana na kazi nzuri ya kitimu. Mpira ulitoka kati ukapigwa pembeni kulia kwa Jezu Moloko. Jezu Moloko akapiga kati kwa Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki kwa utulivu kabisa akasubiri wenzake wasogee vizuri, akampasia Kouassi Attohoula Yao ambaye akaurudisha ndani, Mudathir Yahya Abbas akafunga. Likawa ndio bao pekee likasitisha ushindi mnono wa 5-0 5-0 katika mechi mbili zilizotangulia za Yanga. Leo hii wakashinda 1-0. Of course wakapata pointi 3 na bao 1, wakitimiza mabao 11 pointi 9, si haba. Lakini ni kwamba wachezaji wa Namungo walijitahidi kadri walivyoweza kutekeleza mpango kazi wa Cedric Kaze, wakahakikisha kwamba wanazuia zaidi, wanakuwa compact muda wote nyuma kule, Yanga wakipata shida kupenya na kumfikia golikipa wao Djigui Diarra. Ingawa wakaja akafunga ile bao 1-0 ambalo lilitokana pia na jitihada za Yanga na kutokata kwao tamaa katika kumiliki mpira muda wote, wakipress, wakisukuma, wakisukuma kuelekea katika lango la Namungo, hatimaye wakapata walichostahili. Lakini kwa ujumla, kuhusiana na swali lako Bwana Cisco, uchezaji huu Yanga wanatarajiwa kukutana nao zaidi pindi watakapoingia hatua ya makundi, pengine na kusonga mbele ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na bila shaka wanalitambua hilo, kwa sababu hata msimu uliomalizika wakati wakishiriki kombe la shirikisho hatua ya makundi, kumbushia tu Bwana Cisco, mechi ya kwanza Yanga walicheza dhidi ya US Monastir kwenye uwanja wa Rades kule jijini Tunis nchini Tunisia. Katika mechi hiyo US Monastir walicheza kimbinu zaidi, wakaiacha Yanga imiliki zaidi mpira, wakamiliki asilimia 59 ingawa wanacheza ugenini. Lakini mwisho wa siku, Bwana Cisco na watazamaji wako, tunakumbuka Yanga walikufa 2-0. Sasa aina ya uchezaji ule ndio ambayo kwenye ligi ya mabingwa ndio imejaa tele pindi unapokutana na hawa wakubwa wakubwa. Yes, labda ukikutana na Mamelodi Sundowns, at least timu hii ya Afrika Kusini mabingwa wao huwa wanacheza mpira mwingi, pasi nyingi, visigino. Lakini timu nyingine nyingi hizi kubwa kubwa kama nilizozitaja, Esperance, Wydad, Ahli, CR Belouizdad, sio mara zote wao wanamiliki mpira. Kwingine wanaweza kukuachia kusudi tu ili wakudhuru kwa mipira ya kushtukiza na mbinu nyingine ikiwamo mipira ya kutenga. Sasa kwa kukumbusha zaidi, kwa mfano msimu wa 2021 watani wa jadi wa Yanga na maanisha Simba kwenye ligi ya mabingwa hatua ya robo finali walicheza dhidi ya Kaizer Chiefs kule nchini Afrika Kusini, Simba walimiliki mpira asilimia 66. Simba walipiga pasi 597 dhidi ya pasi 303 tu za wenyeji Kaizer Chiefs. Lakini mwisho wa siku Simba walikufa 4-0 kwa mabao ya Eric Matoho, mabao mawili ya Samir Nurkovic, lakini kuna bao lingine lilifungwa na yule mchezaji wa kimataifa kutoka Colombia, Castro. Simba wakafa 4-0. Maana yake Kaizer Chiefs walicheza kikubwa. Of course mechi ya marudiano kwa Mkapa Simba alishinda 3-0, lakini haikusaidia kwa sababu tayari walishafungwa 4-0 ugenini, matokeo ya jumla yakawa 4-3, Simba wakatolewa katika hatua ya robo finali. Sasa ni aina ya uchezaji ambao mara nyingi unakumbana nao katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hususan hatua ya makundi, lakini pia kwenye hatua zinazofuata kwa maana ya robo finali, nusu finali mpaka finali. Ni mbinu zaidi. Mfano mwingine bwana Sisco, juzi tu hapo katika kombe tunaita Super Cup la Afrika ambalo hukutanisha bingwa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya bingwa wa kombe la shirikisho. Bingwa wa kombe la shirikisho USM Alger wakakutana na bingwa ligi ya mabingwa Al Ahly. Katika mechi hiyo USM Alger waliwaachia Al Ahly, wakawategea, wakamiliki mpira mwingi sana, wakaupiga mwingi Al Ahly. Mwisho wa siku USM Alger walishinda 1-0 tu. Matokeo yake wakatoa ubingwa wakati Ahly wamiliki mpira kwa zaidi ya asilimia 60. Hiyo ndio aina ya uchezaji katika ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano hii mikubwa mikubwa ya klabu ya CAF. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Yanga wamepata kipimo sahihi cha kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi pindi wakifanikiwa kuitoa El Merreikh. Kaze wamshukuru katika hili, amewapa testi haswa, aina haswa ya uchezaji katika michuano hiyo kwa sababu ya mpango kazi wake ambao nimetoka kuelezea. Kwa hiyo mbali na kushinda, mbali na kuwa kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara kwa pointi 9 wakifuatiwa na Mashujaa yenye pointi 7, lakini Yanga wamepata zawadi nzuri kutoka kwa Kaze. Amewapa bonge la game, bonge la game, bonge la mechi la kimbinu ambalo Yanga iliwabidi wawe na subira na kuzingatia mpango kazi wa mwalimu Gamondi na kufanywa kwa mabadiliko kadhaa ikiwamo kuingia kwa Mudathir Yahya Abbas pamoja na Jezu Moloko baada ya kutoka kwa Pacome Zouzoua, lakini pamoja na Clement Mzize, ndipo akapata bao hilo katika dakika 88. Hivyo ndivyo ninavyoweza kueleza bwana Sisco. Mwisho wa siku ni kwamba Yanga wameshinda ndio, lakini wamepata kipimo kimojawapo kizuri tu kwa ajili ya maandalizi ya kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika endapo watakamilisha ile kazi walioianza kule Kigali kwa kuifunga El Merreikh 2-0, na pindi watakapofanikiwa katika mechi ya marudiano, maana nayo ni mpaka ichezwe ndipo wajihakikishie hatua kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Hicho ndio naweza kueleza bwana Sisco. Shukrani jazila.
Yes, hakika mzee wa data bwana ametufungua vichwa vyetu bwana amevifungua, kulikuwa na makufuri amefunga hivi, umekwenda kuyafungua bana. Ni kweli kwa jinsi ambavyo vyoongea na mimi kuna kitu hapa nimekipata, hata pia wadau wetu wa Data Sports kuna kitu ambacho wamekipata, hasa mashindano haya ya kimataifa, kama alivyosema bwana mzee wa data kwamba huku watu wanacheza kwa mbinu zaidi, yani huku bwana watu wanacheza kwa malengo zaidi, kama atafanikiwa kufuzu pia ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kwa hiyo kuna kitu pia hapa atakuwa amekiongeza bwana, na Mungu kama amekwenda kuongezea kitu Yanga. Kuna wakati bwana unaweza ukapiga mipasi hata milioni, piga pasi kushoto kulia nini, lakini unaweza tukafanya mistake watu kwa kuadhibu. Kwa hiyo inatakiwa kwenye mashindano haya mbinu zaidi zitumike. Unaweza ukamiliki mpira na usikupe matokeo yoyote yale. Leo kama Yanga wamekumbushwa bwana, kuna wakati jinsi ambavyo wanatakiwa sasa wajiandae zaidi kukabiliana na kila nyakati na kila mbinu ambazo wanakutana nazo hasa katika mashindano ya kimataifa. Mimi ni kupongeza sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, na mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.